Wewe ni Mkristo kwa mikono ya Mungu, unaweza kuwa kama hii screwdriver. Hii screwdriver ikifanya dhambi, hii part ya handle, kuna uwezekano, nitumie mfano kama miba, inakuwa na miba miba. Wewe ambaye ni Mkristo, ukikuwa na miba miba, nani atataka kukushika? Iko mtu kweli? Nikikupea hii tool nikuambia adjust ile screw, na hapa kuna miba miba zimejaa, utatumia hii tool kweli? So utaanza kwanza na kutoa hizo miba. Bwana Yesu asifiwe. Katika shamba la Edeni, mwanadamu alipofanya dhambi, nini ilitokea? Thorns and thistles. Miba zilichipuka kutoka kwa shamba la Edeni ambaye haikuwa na miba, lakini dhambi ilifanya thorns zikatokea. Sasa wewe ambaye ni Mkristo, thorns zimekuja kwako, miba zimekuja kwako kwa sababu kuna dhambi umefanya. Hiyo miba Mungu hata kutumia bila kuiondoa. Na hiyo kuondoa miba ndio inafanya unapita ka process kadogo ka uchungu.